Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ya maulana ala ma tasha'u qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ndugu zangu katika imani, tuko katika Idi na hii ndiyo Idi kubwa, Idul Udhiya, Idi inayofanyika baada ya kumaliza ibada kubwa kabisa katika nguzo za Uislamu, nguzo ya hija. Na nguzo hii na ibada zake zinazofanyika inatukumbusha siku ya mkusanyiko mkuu ambayo watu wote watakusanyika kwenye uwanja mmoja mbele ya Mola aliyewaumba. Ibada ya hija hufanyika Maka na hukusanyika pale watu wa dunia nzima kutoka kila upande wa ulimwengu, tofauti kabila zao, lugha zao, tamaduni zao, hata kwa mazingira yetu ya kisasa, mipaka yao ya kisiasa, ya kijiografia, lakini wamekusanyika pale kwa kukusanywa na tamko moja la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo yanayofanyika kwenye ibada ile yanatukumbusha, yanatuzoesha hali itakavyokuwa siku ya kukutana na Mola wetu Azza wa Jalla kwa ajili ya hisabu na malipo. Kwa hiyo ndio maana nimetanguliza kusoma aya hizi za kwanza za sura ya 22. Allah anasema, ya ayuha nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Na takwa maana yake ni kuishi hapa duniani kwa kufata utaratibu aliotaka Muumba, sio mnaojipangia wenyewe. Ndio kawaumba Mola wenu, kakupeni akili, mnasoma, mnapata elimu, mnao uwezo wa kubuni, kupanga, kufikiri, kutoa maamuzi, lakini na yeye kaleta utaratibu wake, asema kwa utaratibu huo tu ndo atawatambua watakaorejea kwake kuwa wamepata shahada ya kuingia katika ridhaa yake. Watakaokwenda hawakuufuata utaratibu wake wamepotea, na kwa hiyo hawatakuwa na matokeo mazuri.
Kwa hiyo aya hizi za kuwataka watu wawe na takwa nyingi sana kwenye Qur'an. Mojawapo ni hiyo, kuweni na takwa, ishini duniani kwa kufuata utaratibu wa Muumba. Na halafu akaonya, kwa nini muishi chini ya takwa? Inna zalzalata saati shay'un azim, tetemeko la hicho kiyama ni jambo kubwa mno. Yaani dunia sasa hivi tunaiona nzuri, inapendeza na kila mmoja ana vipaumbele vyake, lakini sisi tutaiacha dunia kwa wale muda wao unaofika wanaondoka, au dunia itawaacha siku itakapomaliza muda wake. Watakaa wote katika kizuizi cha barzakhi, wasubiri hiyo siku moja kubwa ya mkusanyiko mbele ya Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo tetemeko la kiyama hilo la kuja kwa saa, shay'un azim, ni kitu kikubwa sana, lau mngelikuwa mnajua. Yauma tarawunaha, siku mtakapoona jambo hili, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mama anayenyonyesha mtoto wake, yani pale ndo kamshika anamnyonyesha. Kwa kawaida kilugha, mwanamke mwenye kunyonyeshwa huitwa murdia, mnyonyeshaji. Lakini ilivyotumika iletee murdiatin, inamaanisha kwamba wakati huo ndo anaye yule mtoto anamnyonyesha. Murdi inaweza kuwa hanaye mtoto sasa hivi kalala, au yeye yuko kazini, lakini aitwa murdi kwa sababu anaye mtoto wa kunyonya. Lakini imetumika murdiatin kwamba sasa hivi linapokuja hili jambo, huyu mama kapakata mwanawe ananyonyesha. Sasa anatufundisha Allah kwa lugha ya mifano tukio la kiyama kwa ukubwa wake, kama litatokezea, hata kama mama ana mtoto wake anayenyonyesha, tadhhaluhu, atamtupilia mbali, atetee nafsi yake, jambo ambalo sio la kawaida mama kutupa mtoto wake. Lakini kwa tukio hilo taswira yake ni kwamba hata kama mama mwanamke kapakata mtoto wake ananyonyesha, tukio hilo likija atamtupa mtoto wake, atafute yeye salama yake. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atatupilia mbali kila mwanamke anayenyonyesha akae kando na mtoto wake anayemnyonyesha. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na kwa tukio hilo kila mwenye mimba atashusha mimba yake, ataizaa hata kama muda bado, kwa ukubwa wa hilo tukio. Watara nnasa sukara, na watu wataonekana kama wamelewa, wananishai. Wamahum bisukara, lakini kwa hakika hawajanywa pombe, hawajalewa. Hiyo hali watakayokuwa nayo ni kwa sababu ya uzito wa siku hiyo. Walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah ni kali. Adhabu ya Allah ndiyo itakayowafanya waonekane walevi. Ndugu zangu katika imani, dunia ina hadaa, na haswa pale inapokupa uso ukajiona una maisha, afya yako nzuri, pesa unazo, una cheo, una mamlaka, una hichi na hichi. Dunia inadanganya. Dunia ikikupa uso, unakuwa unasahau kila kitu cha wajibu wako kwa Muumba, kama ambavyo Allah amesema, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika arruj'a. Mwanadamu ana tabia ya kuwa na batara, huchupa mipaka anapojiona mkwasi, yani mambo yake anayaweza mwenyewe. Usahau hata kama kuna Mungu, usahau hata kama huyo Mungu kaweka taratibu zake, hutupilia mbali kila kitu, akafuata ya kwake au ya wenzake. Kwa hiyo akaishi duniani muda wote anaoishi kwa kutengeneza dunia yake au kutengeneza dunia ya wenziwe. Habari ya akhera, habari ya Mungu muumba, habari ya amali njema, habari ya takwa inakuwa ziko nje ya makusudio yake anapojiona mkwasi. Labda wengine akipigwa mtihani, shida ikimkuta, kwenye shida ndo anamkumbuka Mungu, lakini shida ikiondoka tu anarudi kwenye mambo yake kama kawaida. Sasa takwa Allahi kama ilivyohusiwa kwenye hizi aya ni mwenendo wa maisha ya mtu, anatakiwa aende nao kwa muda wote ambao yeye yu hai mpaka mauti yanapomfika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waumini, kuweni na takwa, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, na msije mkafikwa na saa ya mauti isipokuwa muweko katika tabia ya Uislamu. Mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, upeo wa uwezo wenu wa kumcha Allah. Wala tamutunna, wala msife illa wa antum muslimun, ila muwe mmekufa Waislamu. Maana yake haya wala msife haina maana mkimbie kifo. Kifo hakikimbiliki. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila mtu ataonja kufa. Hii ni kuonywa kwamba Uislamu wako ni tunu, uenzi, ung'ang'anie, uende nao kwenye maisha yako yote mpaka saa ya kufa, ufe Muislamu. Mnanifahamu vizuri? Ya ayuhannas, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, yani muishi kwenye maisha ya takwa muda wote mtakaokuwepo hapa duniani. Haqqa tuqatihi, kadiri ya uwezo wenu wa kumcha Allah, mjitahidi kuwa na tabia njema na kufuata maamrisho yake. Wala tamutunna, wala msije mkafikwa na mauti illa wa antum muslimun, ila ya kufikeni mupo juu ya Uislamu wenu. Mauti saa yoyote yakija yakukuteni kwenye Uislamu. Ukifa nje ya Uislamu, yani ndo umepoteza kila kitu. Sasa mwingine anaweza akawa shehe, mwanawachuoni mkubwa, mheshimiwa, tajiri, lakini kwa sababu ya dunia yake akaona yeye maisha ya ibada ya kuishi chini ya uchamungu si muhimu kwake, akafanya atakavyo. Lakini huna miadi wewe na kifo. Mauti huja ghafla, wala huletewi notice angalau ya wiki moja, ukaambiwa zimebakia siku zako 7, jitayarishe. Mauti huja ghafla. Sasa yakija mauti ghafla, yamekukuta uko kwenye raha zako, uko kwenye matanuzi, unakuwa umeondoka vibaya. Aya hii inasisitiza uutunze Uislamu wako, uishi kama Muislamu mpaka dakika ya mwisho ya maisha yako. Haya ndo mafunzo yanapatikana kwenye ibada za hija na waliofanikiwa kwenda. Lakini naona hija ya mwaka huu ndo kama mnavyoiona, watu hawakwenda kuhiji, wachache sana waliokwenda kutekeleza ibada hiyo kutokana na haya majanga ya dunia. Lakini hufika pale watu milioni 5, 6, 7, lakini sijui hata kama milioni 2 wamefika mwaka huu. Kwa hiyo baada ya kumaliza ibada ya hija, mkusanyiko ule huwa tunafurahia, tunashereheka kwa wale waliokwenda kule na ambao hawakwenda kule, tulioko huku mijini kwetu, kwamba tumejifunza tukio moja adhimu sana linalotukumbusha hatima yetu. Tukimaliza maisha haya, kuna siku sote sisi tutakuwa tumekusanywa mbele ya Mola aliyeumba na amlipe kila mmoja kwa mujibu alichofanya katika dunia yake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, Allah anasema kwenye kitabu chake chenye hikma, Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alif Lam Mim, Allah anajua tafsiri yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki nimekupeni kina mwongozo ambao hauna shaka, kila kilichomo humu kimenyooka kwa manufaa yenu. Kitabu hiki hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu, kwa wale wanaotaka kuishi maisha yenye mafanikio kwenye maisha yajayo, wafuate mwongozo wa kitabu hiki. Muttaqina ni nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, ni watu ambao wanaamini mambo ya ghibu, mambo yaliyo ghaibu, hayapo katika hisia za kawaida za kimaumbile. Huwezi kuyathibitisha kwa macho ukayaona ndo hayo, ndo hili jambo fulani, wala huwezi kuhisi au kusikia harufu yake au kuhisi hisia za moyoni ukapata kuzingatia uhakika wake. Mengi mambo ya dini na amali za kheri na haya masala ya thawabu na dhambi, pepo na moto, hata uwepo wa Allah mwenyewe ni mambo ya ghaibu. Hakuna mtu kapata kuonana naye siku moja Allah wakakaa kikao, isipokuwa wachache ndo tunasimuliwa wamesikia maongezi yake, kaongea nao kama Nabii Musa alayhi salam. Na kwa sababu hayathibitishiki, ndo maana watu wengi wanayakanusha, wanakanusha hakuna Mungu kwa sababu hawajamuona, hawajamsikia, hawamuhisi, hawajui sasa hivi kafurahi, sasa hivi kakasirika. Kwa hiyo anasema tunaburuzwa tu, haya mambo sio kweli. Lakini wacha Mungu ni watu ambao haya yasiyothibitishika wanayaona kwa sababu ya mithali, mifano ya kimaumbile, wanakiri ni kweli. Kwa hiyo wanaamini mambo ya ghaibu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya ghaibu. Wayuqimuna salata, wanasali, ambayo sala ni silatun baina al-abdi wa rabbi, wanafanya mawasiliano baina yao na Mola wao, ndo sala. Unaposimama kusali, akili yako yote unaihudhurisha, hapa nimesimama mbele ya Mola wangu. Pale atakuwa anakuamrisha, anakukataza, anakuonya, anakuhamasisha, kikao kile cha sala. Kwa hiyo waumini wacha Mungu yuqimuna salata, wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wanafanya matumizi mazuri, wanatoa, wanatumia kwenye kheri kwa kuamini watalipwa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wacha Mungu ni wale ambao wanaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaamini yaliyoteremshwa kwa mitume waliokuja kabla yako. Wanajua wacha Mungu kwamba Allah kafanya utaratibu wa kutuletea viongozi aliowateua yeye, akawapa mwongozo wake waje waongozee viumbe duniani. Kwa hiyo wacha Mungu wanaamini kipo hichi kitu, yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik, Wanaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad na wanaamini vilivyoteremshwa kwa mitume wengine kabla yako. Wa mimma yu'minuna bima unzila ilayka ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na akhera wana yaqini. Yaqini ni uhakika wa 100%. Ile jambo wanaamini ni kweli lipo, kwa hivyo wanajitayarisha nalo, wanajiandaa. Ulaika ala huda min rabbihim, hawa ndio walio kwenye mwongozo wa Mola wao, wameongoka. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio watakaofanikiwa. Sasa tukisoma hizi aya tunapaswa tujikague sisi wenyewe, hivi mimi katika sifa hizi nimo? Kama humo, ufanye matayarisho, mipango na dhamira ya maksudi, uvae hizo sifa, uwemo. Kama huamini, hulazimishwi, ishi utakavyo, lakini matokeo yatakuja kupatikana kwa watu wote, waliojitayarisha na wasiojitayarisha, waliofanya vyema na walioharibu. Kila mmoja atakuja kukuta matokeo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Idi si mujarradi wa kuvaa nguo mpya na kula vyakula vizuri na kustarehe, kufurahi. Idi ni kumbukumbu muhimu sana kwa watu ya kujikumbusha lile lililowafanya wawe na Idi, wafaidike kwa hiyo Idi yao na dunia yao na akhera yao pia. Mambo ya waumini yana faida mbili, dunia na akhera, faida ya hapa na tunakokwenda. Lakini wale ambao hawaamini ghaibu, wao wanaangalia mambo ya upande mmoja tu katika hivyo vitu viwili. Wakishajenga na kuimarisha dunia yao, akhera wanaisahau. Kwa lugha ya kivijana wanasema wanaipotezea. Kwa hiyo wanaharibu kila kitu. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu, tunapaswa tuishi kama Waislamu na tujitayarishe na siku ambayo Waislamu watarudi salama mbele ya muumba wao mwenye jina hilo hilo la Assalam, wapate matokeo ya walichokifanya hapa, wakaishi maisha mazuri ya milele akhera. Wasiojitayarisha wanapata hasara ya kupata maisha mabaya ya milele ya akhera. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wahshurna fi zumratil muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salam wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Mwaka mmoja na miezi 4, na baada ya muda huo tukanao ndugu zetu hao kwa muda miezi 3, na katika mwaka 2014 ukageuzwa ule mtihani ukawa ni mkubwa zaidi, tukakosa ndugu zetu kwa muda karibu miaka 8. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dua zetu na uamuzi wake Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Kwa wale ambao Sheikh Mselem hawajamsikia sauti yako leo, wamemsikia na wengine wamemuona, tumseme alhamdulillah. Juu yetu kuyachunga aliyotukumbusha hapa na tuweze kuyafanyia kazi. Tusichukue muda mrefu, isipokuwa namwachia ndugu yetu hapa Abbas, yeye ataeleza kinachofuatia hapa, kwani tunao ndugu zetu baada ya Sheikh Mselem wapo hapo na wengine hawajui. Kwa hivyo yeye atawaeleza na kitachofuatia tena namna gani tunaweza tukamalizia shughuli zetu hizi. Sheikh Abbas, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah wa nashkuru ala kulli hadhihi ni'am wa ala hadhihi ni'am. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Watukufu Islam, tunashukuru alhamdulillah, mashekhe wetu tunao na takriban kama watano katika wale ambao walikuweko ndani tunao hapa sita barabara kwa tunao hapa. Sasa utaratibu utakaofuata sasa, tutalazimika kuwasimamisha mashekhe wetu hawa mbele ili Waislamu waliohudhuria uwanjani waweze kuwaona na kuwapa mkono, mkono wa pole na mkono wa pongezi. Pole ni kwa sababu wamefikwa na mtihani takribani kwa miaka yote, na mtihani ni wenye kuumiza na sio wenye kufurahisha. Kwa tutawapa pole na tutawapa pongezi baada ya kushinda kutoka kwenye mtihani. Lakini kabla ya hilo, wakati tunafanya maandalizi ya kuwasimamisha mashehe wetu, niwaeleze tu kwa niaba ya jumuiya ya maimamu wote waliotoka ndani, takriban wengi wao wamefikwa na mitihani ya maradhi. Wapo wengine ambao wana matatizo baada ya kufanyiwa vipimo kula Rahma walipotoka. Kuna wengine wana matatizo ya ini. Ndugu yangu Sharifu ana mtihani kwenye vipimo inaonyesha kwamba ana matatizo ya ini. Sheikh Rashid Alinyange tunaye bila shaka, mtihani wake ambao umemfika wengi tunaujua wa kuvunjwa uti wa mgongo, na wengine wengi kama vile wakina Master Mgeni, mishipa yake mikuu ine supply damu kutoka kwenye moyo imevimba, ambapo takribani wote hao wanahitaji matibabu na mahitaji ya msingi kwa sababu ni wagonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kuainisha kila mmoja na tatizo lake, lakini takribani wote katika wale waliokuweko ndani wana matatizo. Kwa hiyo tunaomba Tutumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya ya maimamu uwanjani hapa leo tuwafanyie donation ya nguvu kabisa kwa ajili ya wale wagonjwa wapate kutibiwa na wale wenye mitihani mingine ya kuporomokewa na nyumba zao wapate kujengewa japo chumba kimoja kimoja. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunaomba kila mmoja sasa anyanyuke pale alipo atuletee mchango wake. Tunaelewana vizuri? Nimefahamika hilo? Tunaomba kila mmoja sasa anyanyuke atuletee michango kabla hawa watu hatujawanyanyua. Sijui limefahamika? Naam, tunaomba tuweke hapa haraka haraka.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, tupo katika viwanja vya Lumumba ambapo tumetekeleza ibada ya sala ya Eid al-Adha. Ni muda mrefu ambapo mashehe walikuwa gerezani ambao hatukuwaona, lakini kwa siku ya leo sasa tuko na waumini ambao wamesali katika viwanja hivi vya Lumumba, na tunaye Maalim Jabir ambaye ni maarufu katika maeneo ya Kinuni. Ye tutamuuliza machache kuhusiana na habari ya leo kumsikia Sheikh Mselem katika hotuba yake na pengine kumuona live kabisa, labda kipi ambacho utazungumzia katika kumuona Sheikh Mselem pamoja na kuzungumza hotuba siku ya leo.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah. Na maisha yote mwanadamu au kwa ni kiongozi wa dini ni lazima utapata mitihani ya kufungwa, ya kupigwa, ya kuuliwa kama walivyopata mitihani manabii waliopita. Kwa hivyo hii ni mitihani ya Allah, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutoka salama wenzetu na washehe zetu, kwa sababu siku nyingi bado tuna mashehe wetu tumekosa mambo muhimu sana, tumekosa taaluma ya kidini, watu mbalimbali katika ulimwengu, sio Zanzibar peke yake. Kwa hivyo kufika kwao kuachiliwa kwa sisi tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie wape subira na maradhi, kama na maradhi walionayo, inshallah Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi na vizazi vyao, na sisi Waislamu wote kwa jumla, kwa pamoja tujumuike kuombea dua wenzetu, usiwafike tena mtihani huu, na sisi vile vile mtihani huu usitufike, kwa sababu ni moyo wa janga la Kiislamu na kibinadamu.
Labda kwa Uislamu katika jambo hili, labda una chochote cha kuzungumza mbali ya kwamba umetoa nasaha kwamba tushukuruni na tumefurahi kuwaona mashehe, lakini pengine labda nasaha kwa Uislamu katika siku ya leo ya Eid, una kipi cha kusema labda?
Mimi nasaha yangu kubwa ni kumcha Allah, kufanya kusherehekea sikukuu ya Kiislamu kwa misingi ya Allah aliyoeleza. Tusimuasi Mwenyezi Mungu kwenda viwanjani kwa ruhusu watu wetu kwenda uchi au kufanya maasi ya mitaani. Kwa hivyo hili kubwa sana ni kuwataka Waislamu tushikamane kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hivyo na haya ni hayo kwa machache niliyokuwa nayo ndio hayo.
Asante sana Maalim Jabir, shukran, jazakallah khairi, Eid mubarak inshallah. Na mtazamaji, bila shaka tumemsikia Maalim Jabir kutoka maeneo ya Kinuni, na hapa ambapo sasa hivi tunazungumza katika viwanja vya Lumumba, ninaye ni pana mashehe hapa ambapo wamesimamishwa kwa muda kwa ajili ya kuweza angalau kupewa mikono hapa, kwa sababu hawa walikuwa gerezani kwa muda takriban wa miaka 9. Lakini mbali na kuzungumza hayo, ninaye shekhe wangu Sheikh Haji bin Isa hapa ambaye naye halikadhalika vile vile tutazungumza machache zidi ya dhana nzima ama fikra yake juu ya muda mrefu ambapo mashehe wetu walikuwepo gerezani. Sheikh Haji bin Isa, asalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako ya afya ikoje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka.
Mimi niseme Eid Mubarak inshallah.
Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Ni muda miaka 9 Sheikh Mselem hakuwa ni mwenye kusikika wala kuonekana, lakini leo umemuona na umesikia kile ambacho amekizungumza. Kwa upande wako, kwa muda wote miaka 9 ambapo Sheikh Mselem hakusikika wala hakuonekana, labda una kipi cha kuzungumza?
Kusema kweli ni mtihani ambao mashekhe wetu walikuwa wamepata na ni sehemu ya kutahiniwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla sijasema kitu kwamba tumuombe Allah tabaraka wa taala aendelee kuwapa subira na aendelee kuwapa moyo wa kujitolea katika kulingania dini ili waweze kufanikiwa katika dunia yetu na akhira yetu.
Lakini kipindi chote cha ambacho ilikuwa mashekhe hawapo, tulikuwa katika hali ngumu kidogo katika kukosa zile nasaha zao, darsa zao ambazo ilikuwa ni muhimu sana katika kuhamasisha jamii ili kuweza kutoa ile taaluma ambayo walikuwa wakitoa. Hivi sasa wamerejea wakiwa katika hali nzuri, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Basi tuweze kujumuika nao na tuendelee kuwaunga mkono katika darsa zao.
Furaha yako ni ipi baada ya kusikia kwamba mashehe wamepata fursa ya kutoka nje?
Ya kusema kweli, kama Muislamu nimefurahi sana kwa kuwa Waislamu wenzetu walikuwa katika mazingira magumu na hivi sasa wako katika sehemu ya faraja, alhamdulillah. Lakini pia nitoa shukurani zaidi kuwashukuru pia viongozi wetu ambao kwa namna moja au nyingine Allah akawapa taufiki mpaka kufanikiwa kuwatoa mashehe wetu tukawa nao katika hali kama tulikuwa nao hivi leo. Tunasherehekea pamoja. Kipindi kirefu walikuwa familia zao wanasherehekea wenye wao peke yao, lakini sasa hivi wanasherehekea pamoja na Waislamu wenzao, alhamdulillah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hilo.
Mimi niseme shukrani, jazakallah khair.
Wa iyaka hasan.
Asante. Na mtazamaji, bila shaka ni dai huyu ambaye ni Shekhe Haji bin Isa ambaye naye amezungumza machache katika yale kuzungumza baada ya kuona mashehe ambao wametoka ndani gerezani kwa muda mrefu kupita, na amezungumza kama alivyozungumza kadiri ya Allah alivyomwafikisha. Moja kwa moja sasa nielekee pale ambapo Waislamu wamekuwa wakitoa mikono, lakini kabla hapo ni naye akhi mwingine hapa ambaye ni Shekhe Hamis bin Faqihi hapa, na halikadhalika vile vile yupo na watoto wake hapa, na atakuwa na machache naye ya kuzungumza baada ya kuona kwamba mashehe wametoka gerezani na sasa tunao hapa katika viwanja vya Lumumba ambapo wameshiriki na sisi katika sala hii ya Eid al-Adha. Naam, Sheikh Hamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema aliyotujalia kuwa nayo, hususan katika mwezi mtukufu wa mfungo tatu. Lakini pia ni mshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia viongozi wetu wa nchi hii akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan kuliona hili kwamba ni jambo zuri kwa jamii ya kibinadamu, kuwahurumia wanadamu wenzake na kusaidia sheria ifanye kazi yake katika jamii. Lakini pia nina ushauri kwa viongozi ya wale waliopita ambao waliingia katika huu mtihani baina ya mashehe pamoja na nao wenyewe kama viongozi, basi inshallah wafanye utaratibu wa kutafuta nafasi ya kukutana na mashehe hawa ili kuwataka radhi kutokana na yale ambao waliyafanya katika maisha yao, kwa sababu mambo haya ambayo yamefanyika kwa binadamu wenzao, mwanadamu anasamehewa kwa kumwomba radhi mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo wasije wakajiona labda hawezi kusamehewa, warudi kwa mashehe kuwataka radhi kama viongozi, na inshallah Mwenyezi Mungu upande wao na pia kwa upande wake Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah atasamehe. Mimi ushauri wangu kwa viongozi waliopita, basi waweke kikao cha pamoja na mashehe kutaka kuwataka radhi ili iwe ni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waislamu wangetaka kujua labda baada ya kusikia kwamba mashehe wamepata fursa kutoka nje, wametoka gerezani baada ya miaka 9, furaha yako ilikuwaje hasa?
Mimi na kweli nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niliamini kwamba hawa watatoka kwa sababu ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ba'dhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in tamsurullaha yamsurukum, mkimnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuruni. Kwani nilijua kufika kama hapa hawa mashehe itafika siku watatoka, na Mwenyezi Mungu anasema huwezi kwenda peponi kabla hujafikwa na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura Al-Baqara, wale wafika wenzetu kabla yetu sisi. Hawa walipita katika mtihani maalum, na mimi siwezi kusema ni wa kuwapa pole, bali nawapa pongezi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha katika mtihani wake, na Qur'ani imeeleza wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiris sabirin. Ulipofika muda Allah alijalia, kwa sababu muda wako ulishafika ule mtihani wake, akawatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtu ambaye ni mwanamke, lakini mwanamke ambaye alijieleza mapema, mimi ni mwanamke wa kimaumbile, lakini katika utendaji wangu sio unaona kama ni mwanamke.
Muumini rijal unaingia. Na bila shaka shukrani mtazamaji, na tulikuwa na Sheikh Hamisi, lakini kwa muda sasa tutakuwa naye hapa Maalim Bakari ambaye muda mrefu Maalim Bakari alikuwa ndo khatibu ambaye ana hutuba katika hutuba hizi zaidi katika viwanja vya Lumumba. Maalim Bakari, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Salamu fikatu, habari yako Sheikh?
Njema, tuseme Eid Mubarak inshallah.
Kullu amun wa antum bikhair.
Ulikuwa mara nyingi katika hutuba za Eid hapa katika viwanja vya Lumumba ukijaribu kumbembeleza Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye ni Dr.
Naam. Naam.
Ali Mohamed Shein, lakini haikufika ile muda wa kuweza kupata mashehe kutoka nje.
Naam, naam. Ndio.
Lakini leo alhamdulillah tunasema katika utawala wa Samia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr.
Naam.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, mashekhe wamebahatika kupata fursa ya kutoka nje.
Naam. Naam.
Kwa upande wako labda nalizungumziaje swala hili?
Nasema kwanza alhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, viongozi wetu wawili hawa, mama yetu Samia Suluhu Hassan na kaka yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuona huruma za kuwaleta nje mashehe wetu kwa ajili ya kuungana nasi Waislamu wenzao katika shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwa nao ni wananchi kama wananchi wengine. Lakini suala la utawala uliopita, tuseme tulikuwa tunajitahidi katika hotuba zetu kuwaomba, kuwanasihi, ila naamini hotuba yangu ya mwisho niliyoitoa katika uwanja huu wa Lumumba katika Idi iliyopita ya Idi al-Fitri, ambayo nilionyesha namna gani Abu Bakar radhiallahu anhu aligombwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema yeye hatoi msamaha, na yeye akafika akatubia kwa Allah na akatoa msamaha kwa kijana wake Mustaha. Hili nadhani liliwafanya viongozi wetu na wao liwaingie katika nyoyo, waone kumbe na sisi tuna umuhimu wa kutoa msamaha, na wao wakatoa msamaha kwa mashehe wetu, na leo alhamdulillah mashehe wetu wako nje, tupo nao hapa, tunasalimiana nao, tunakula nao, tunafurahi nao. Inshallah Allah walipe kheri viongozi wetu hao wawili, lakini pia awasame makosa yao wale viongozi waliopita mwanzo ambao waliweka ndani mashehe na wakashindwa kuwatoa kwa sababu hizi na zile. Inshallah haikuwa kusudio lao, lakini yawezekana ni ule ubinadamu, hakuna mkamilifu, na wao inshallah Allah awatengenezee akhira zao, awasamee makosa yao na awajalie warudi waungane na sisi katika kutetea Uislamu.
Shukran Maalim Bakari, jazakallah khair.
Nashukuru.
Na mtazamaji, ni khatibu maarufu sana ambaye tulikuwa tukimtumia katika hutuba za Idi katika viwanja vya Lumumba, na amezungumza kadiri Allah alivyomwafikisha. Sasa moja kwa moja niende katika ile kupewa mikono mashehe ili tuweze kuona alau kidogo, alafu tukipata mwingine tutaweza kufanya naye mahojiano machache ili tuweze kujua nini hasa furaha yake. Shukran. Njoo Mbaruk Saidi. Hali yako bwana? Eid Mubarak inshallah. Tulia hapo hapo, mimi nina shida naye sana.
Inshallah biiznillah karibu.
Na mpenzi mtazamaji, tupo katika viwanja vya Lumumba hapa. Tulitekeleza sala ya Idi na baada ya sala ya Idi tulipata hotuba kutoka kwa Sheikh Mselem bin Ali. Lakini naye ndugu yangu hapa katika imani Sheikh Mbaruk bin Saidi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu hali zaidi, mzaliwa wa Donge.
Namshukuru Allah. Wewe bwana mzaliwa wapi? Huyu Sheikh Mselem mkoje?
Huyu Sheikh Mselem naye ni mzaliwa wa Donge na yupo na tunaye katika harakati za dini.
Labda kuna uhusiano wote kati yako wewe na Sheikh Mselem kutokea huko Donge?
Uhusiano mkubwa upo kwa sababu mtoto dadangu.
Naam. Furaha yako ilikuwaje baada ya kusikia kwamba Sheikh Mselem ametoka gerezani baada ya miaka 9?
Furaha yangu ilikuwa kubwa sana, yani ya kupindukia. Yani furaha yangu ilikuwa kubwa, ilikuwa haina mfano katika wakati tangu nazaliwa mpaka imefikia leo, kwamba furaha niliyoipata baada ya kutoka shekhe, basi nimepata furaha kubwa zaidi. Sijapata furaha kubwa isipokuwa baada ya kusikia shekhe katoka.
Tunasema kwamba ni utawala Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr.
Naam.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa visiwa vya Zanzibar.
Naam.
Labda kwa upande wao katika hili ambalo limetokezea wakati wa uongozi wao, una kipi cha kuzungumza?
Ndio. Mimi nazungumza kwamba kila mwenye kufanya kheri hujifanyia kheri kwa nafsi yake, na wao wamefanya jambo la kheri, na isiwe kheri hii tu, basi waendeleze kheri zaidi, ili makusudi kwamba Uislamu na Waislamu wapate kheri zaidi kupitia mikono yao. Hichi ndio tunachoomba.
Mimi niseme kwamba JTV ZNZ inakutakia Eid Mubarak.
Naam. Na mimi vile vile naomba kheri kubwa kwa TV yetu, Allah ibariki na aikuze na aipeleke mbele zaidi.
Shukran, jazakallah khairi.
Asante, jazakallah.
Mtazamaji wa JTV ZNZ ambayo ni TV ya Waislamu hapa visiwani Zanzibar, imeingia muda mfupi tu baada ya kutoka mashehe gerezani. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment katika kile ambacho nakihisi kwamba kitaleta manufaa katika jamii ya Kiislamu. Tupo katika viwanja vya Lumumba. Tulitekeleza ibada ya sala, tukatekeleza hutuba ya Ijumaa, hutuba ya sala Idi ambayo tuliona na Sheikh Mselem bin Ali. Kwa sasa Waislamu wamekusanyika wakiwa na furaha kubwa kabisa ya kuweza kuwapa mikono mashehe. Lakini kwa sasa tuseme kwamba nakuachia kidogo ili kuona mashehe jinsi ambavyo wanapata mikono ya waumini katika siku ya leo, siku ya Eid al-Adha. Shukrani. Jazakallah. Na mtazamaji, bila shaka waumini wamekuwa wakimalizika malizika hapa kwa sababu muda umechukua mrefu kidogo, na bado wanatoa mikono kwa mashehe hapa ili kuweza kuonyesha kwamba wao wamekuwa na furaha kubwa kabisa baada ya miaka 9 kutokuona katika macho yao. Na mtazamaji, bila shaka ni katibu Ustaz Abbas Said Chafuma amekuwa akiwajulisha wale ndugu zetu ambao walikuwa gerezani kwa muda wa miaka 9, lakini yupo pale kwa ajili ya kuwafahamisha hususan kwa upande wa akina mama ambao nao vile vile halikadhalika wametamani kuwaona na kuwajua wale ndugu zetu ambao walikuweko gerezani ama kizuizini kwa muda mrefu. Na amekuwa katibu akifahamisha mmoja mmoja pale ili akina mama waweze kuwajua hawa mashekhe ambao walikuwa kizuizini kwa muda wa miaka 9. Na si wote hawa, bali ni wachache tu wale ambao walihudhuria ama wamehudhuria katika viwanja hivi vya Lumumba, na bila shaka wamekuwa wamekifaidika na yale ambayo yanapitia hapa katika viwanja hivi vya Lumumba. Na Sheikh Suleiman pale ambaye ana kilemba cheupe, si kwamba alikuweko ndani, yeye alikuweko nje, lakini waliobakia wote hawa ndo walikuweko ndani kwa muda wa miaka 9. Ni huzuni, lakini ndio kadari ya Allah tabaraka wa taala ambavyo mwenyewe amepanga kila mmoja katika yale mambo ambayo yatamkuta ama matatizo mbalimbali. Ikiwa Allah tabaraka wa taala ameshapanga, basi ni lazima likufike hilo, wala halina hoja wala halina manake. Allah tabaraka wa taala akipanga likukute, basi litakukuta katika mazingira yote ambayo utakuwa, ima kitandani au nyumbani au popote. Kwa sasa tuseme kwamba hatuna cha ziada, bali labda nimtafute Sheikh Mselem kumsikiza yote ambayo atazungumza. Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka tupo katika viwanja vya Lumumba na Sheikh Mselem ndo ambaye leo alikuwa akitoa hutuba ya sala ya Eid. Sheikh Mselem, labda tukuulize swali kwamba kwa muda wa miaka 9 hukuwa ni mwenye kuwaona Waislamu katika viwanja hivi vya Lumumba, lakini leo umeona ujio wao na Allah amekujalia kwamba umetoa hutuba ile ya Eid. Labda una kipi cha kuzungumza baada ya Waislamu kuona wamehudhuria kwa wingi katika viwanja hivi na wamekuwa na hamu kubwa kabisa ya kuweza kukusalimieni?
Mimi nasaha zangu ni zile zile kama nilizozitoa kwenye hutuba. Muislamu anatakiwa ajitambue. Anachokifanya leo kwenye dunia hii ndo rasilimali yake atakayokwenda kulipwa kesho. Kwa hiyo tuangalie dini, tusiangalie matashi ya kidunia kwenye hobi za kisiasa na mambo mengine ya uchumi, starehe, anasa. Hatujaharamishiwa, lakini ufuate utaratibu wa kwamba unapofanya mambo yako hayo ya dunia uwe umefanya kwa utaratibu ambao Allah karidhika nao, na upate thawabu, upate faida yako ya duniani na upate faida ya akhera. Na
Na bila shaka mtazamaji, ni mafupi tu ambayo amezungumza Sheikh Mselem, na mimi nimeridhika na hicho kwa sababu ya muda na anasubiri na wengi, lakini labda pengine la mwisho kabisa niulize, nyumbani huko katika familia zako tatu na wazee mbali, baada ya kusikia kwamba wametoka, furaha yao ilikuwaje hasa?
furaha yao ilikuwa kubwa sana, kwa sababu mimi kwa kuchelea kile ambacho kilikuwa kinaonekana kingekuwa na tishio la amani, mikusanyiko ya watu, sikufikia kwangu kwanza, nilifikia kwetu, lakini watu walikuwa wanamiminika huko huko wananitafuta. Kwa hiyo walifurahi, ndugu zangu na wasiokuwa ndugu zangu. Yaani ndugu zangu wa familia wamefurahi na ndugu zangu katika imani walifurahi pia.
Bado kumekuwa na swali kubwa la kuuliza kwamba darasa Sheikh Mselem ataanza lini? Swala hili nilikuuliza Masjid Sahaba, lakini bado mimi kama niseme cameraman nikionekana nauliza swala hili, labda wewe una majibu gani ya kusema kwa sasa?
Kwa mujibu wa viongozi wetu wa nchi, wanasema wao hawana ugomvi na dini, wao wenyewe ni Waislamu na wanamuogopa Mungu. Kwa hiyo hawajapiga marufuku darsa wala sala wala ibada wala nini, hawana hilo. Isipokuwa kwa sasa hivi, kwa sababu ndo hivi watu wananihitaji huku na huku, nimo mbioni kwenda kuwasalimia. Wengine ni wagonjwa wa kuwafuata mimi, waliokuwa na uwezo wamenifuata, Lakini ni wagonjwa wengine katika jamaa zangu pia nataka niwafuate nikaonane nao. Hasa nitakuwa nina safari ya Pemba karibuni, kwa hiyo mpaka nitakapomaliza hizi ziara ndo nitaanza utaratibu wa darsa rasmi, na haitachukua muda mrefu inshallah tutaanza darsa kama kawaida.
Ziara yako ya Donge watu walitizama kwa nguvu kupitia JTV pamoja na Adil TV. Lakini kuna mmoja miongoni mwa watazamaji alisema neno ambalo liliwasikitisha wengi. Pengine labda tungetaka kujua maana yake, kwa sababu nyinyi ni Allah amekujalieni katika jambo zima la kusoma. Alisema sasa leo nimethibitisha kwamba Sheikh Mselem ni sufi. Labda hili neno sufi hasa lina maana gani? Maana wengi waliuliza lakini jibu halikupatikana.
Mimi pia sijui maana yake sufi, isipokuwa Uislamu wetu una wimbi la hizi tafaruku na mitihani. Mtu hutafuta pahala pa udhaifu akapatangaza kuwa disturb watu, lakini sidhani hata hao ahlu sunna kwamba wanapinga kwamba Mtume hajaruhusu watu kwenda kuzuru makaburi. Panga Maua pale ndipo niliposoma madrasa na pale nilienda kuzuru makaburi, maana mwalimu wangu alinisomesha ndo kazi kwa pale. Kwa hiyo nimeenda kuzuru makaburi ya wazazi wangu walonizaa, nimezuru na pale, na sijenda kuabudu kaburi, nimeenda kuwaombea dua waliopo makaburini. Kama yeye kaniona nimeabudu, basi yeye athibitishie tu watu duniani kwamba mimi naabudu makaburi, lakini mimi nimeenda kuwaombea dua walioko makaburini.
Asante,
Kwa ufahamu wangu mimi naona hilo limeruhusiwa kwenye dini.
shukran jazakallah.
Ziaratul qubur.
Shukran jazakallah.
Inshallah.
Mtazamaji, bila shaka tuko tunazungumza na Sheikh Mselem bin Ali hapa katika machache katika yale ambayo yamekuwa yakizungumza, lakini naye Ustaz Sharifu hapa ambapo naye halikadhalika vile vile nitajaribu kuzungumza naye machache ili kuweza kupata kile ambacho muda mrefu alikuwa yuko gerezani. Nitafanya mahojiano mafupi kuzungumza naye. Mtazamaji, kama nilivyokujulisha kwamba ni Ustaz Sharifu. Ustaz Sharifu, muda miaka 9 ulikuwa gerezani.
Naam. Ni kweli.
Hali yako ya kiafya inasemekana na mgogoro, labda nini hasa ambacho kinakusumbua kwa sasa?
Kwa kweli ni kweli kwamba hali yangu ni mgogoro, hasa katika homa ya ini, kwamba ina matatizo kidogo.
Na je, homa hii ya ini uliipata wakati ukiwa gerezani au baada ya kutoka gerezani?
Hapana, imekuja baada ya kutoka gerezani.
Tukuulize, maisha yenu gerezani yalikuwaje?
Kwa ufupi, maisha gerezani yalikuwa sio rafiki, ni maisha magumu, lakini pia tunamshukuru Allah, tunaomba dua Allah anatutilia wepesi, lakini kwa ufupi maisha ni mazito. Naam.
Na kukamatwa kwenu mkawekwa gerezani kwa muda wa miaka 9, labda jamii unaiambiaje?
Kusema kwa kweli, kwanza jamii inashukuru kutokana na nguvu na mali, kutokana na dua ambazo wanatusaidia, lakini kubwa zaidi nawataka wawe na subra na istikama katika dini yetu.
Tunasema kwamba kwa wakati wa sasa mtawala katika visiwa vya Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na nyinyi mmetoka katika kipindi kama hichi, labda una taswira gani katika muda huu ambao nyinyi mmetoka nje?
Kusema kwa kweli, kwanza namshukuru Allah tabaraka taala kwa kutujalia neema hii ya kutoka, lakini vile vile nashukuru na viongozi wetu ambao tayari wamefanya jitihada moja ama nyingine kuhakikisha kwa kweli kama ni sababu ya sisi kuweza kutoka. Kwa kweli Allah awalipe kila la kheri fi dunia wal akhira, duniani na akhira kwa hilo.
Kuna miongoni mwa Waislamu walitamka katika viriro wakisema kwamba nyinyi mmefanya makosa na suala la kuwekwa ndani linastahiki kwenu nyinyi. Labda kwa upande wako unalizungumziaje?
Kusema kwa kweli, huo ni mtazamo wa watu, mtazamo wa baadhi ya watu, na kila mmoja huwa na mitazamo yake katika maisha. Kwa hiyo hatuwezi tukamlaumu mtu, hatuwezi tukampinga mtu kwa sababu huo ni ufahamu wake, lakini sisi tunaona kama ni mtihani ambao katujalia Allah, kwa sababu hata mitume akiwemo Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam amepata kama hii. Kwa hiyo kwa kweli hii ni mitihani ya Allah tabaraka taala. Idha ahabba qauman ibtalahu, Allah anapowapenda waja huwapa majaribu mbalimbali. Kuna majaribu ya kumwa, ya elimu na kadha wa kadha.
Baada ya kutoka gerezani, labda familia yako, jamaa zako na marafiki wa karibu uliwahisi wako katika furaha aina gani?
Kwa kweli ni furaha iliyokuwa kubwa, haijapata kutokea wala na mimi sijawahi kuona na furaha kama hiyo. Kwa kweli haiwezi kuelezeka, lakini itoshe tu kwamba ni furaha iliyokuwa kubwa kweli kweli.
Kwa leo hatuna cha ziada, bali tukutakie kila la kheri inshallah.
Na wewe pia inshallah, na Waislamu wote kwa jumla.
Eid Mubarak. Naam, mtazamaji, bila shaka ni Sheikh Suleimani ama Sharifu Suleimani ambaye tulikuwa tukizungumza naye muda mfupi katika viwanja vya Lumumba. Huyu ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa gerezani takriban kwa muda wa miaka 9, na ametoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Hassan bin Mwinyi, lakini kadhalika vile vile ambao walihudhuria hapa hali kadhalika vile vile wameshukuru utawala ambao upo katika madaraka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan.
ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ni rais wa visiwani Zanzibar. Na mpenzi mtazamaji, tuko katika viwanja vya Lumumba ambapo tumeswali sala ya Idi na khatibu leo alikuwa ni Sheikh Mselem bin Ali. Naye ndugu yangu hapa Sheikh Rashid ambaye miaka 9 naye alikuwa kizuizini gerezani. Sheikh Rashid, labda tukupe fursa kwanza kwa salamu ya Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tulisikia mengi wakati ukiwa gerezani, tukasikia kwamba umeathirika uti wa mgongo kwa sababu ya mashaka alikuwepo gerezani. Labda hili lilikuwa linazungumza ni kweli au ilikuwaje?
Waislamu, naomba niwaeleze bayana kwamba kweli wakati nipo gerezani ambacho kilikuwa kinazungumza nje ni sahihi kabisa, watu hawajadanganya kwamba mimi nilikuwa mgonjwa sana na ugonjwa wangu ulifikia hatima kwamba anayeniona alikuwa anajua mimi siwezi kupona. Niseme nguvu za Allah ndizo ambazo zimesababisha mimi nipone, lakini kwamba nifikie hatua kwamba manake lolote ambalo nataka kulifanya, liwe la kula, liwe la kutaka kujisaidia chooni, la kulala au na sehemu nyingine yote kufuata sehemu wenzangu ambapo wanaposoma, basi lazima nibebwe na wenzangu nipelekwe sehemu ndio nikafanya hilo swala. Nilikuwa siwezi kutembea, lazima nibebwe. Nikiingia chooni lazima mwenzangu anibebe, aidha aniwekee ndoo au anibebe anikamate. Akisha kunikamata nifanye shida zangu mbele yake yeye kwa hali niliyokuwa ninayo. Na hali hiyo yote lazima niweke wazi, imesababishwa na wale ambao kuwa wamenidhulumu mimi na wenzangu.
Tuseme pole sana kwa matatizo ambayo alikufika gerezani, lakini kwa sasa hali yako labda ikoje?
Hali yangu ukiniona naweza kuzungumza, naweza kutembea, lakini chingine chochote siwezi kukifanya kwa sababu bado athari iko pale pale, sijapata matibabu bado. Naweza kutembea, lakini ninapotembea kama nitajikwaa tu, basi mimi si binadamu kwa wakati ule. Kama nitapata vumbi nitaenda chafya kwa spidi sana, kwa kutumia nguvu kwa ile vumbi lilivyoniingia, basi mimi si binadamu kwa wakati ule. Kwa hiyo unaniona nazungumza, natembea, si jingine ambalo naliweza. Kwa sababu kwa mfano kama kubeba mzigo ambao siwezi kwenda mnao sehemu kubwa, sizidi kilo 5, na umri wangu nilionao huu hapa na kimo changu nilicho nacho, lakini basi siwezi kubeba mzigo zaidi ya kilo 5. Manake
Akitokeza mfadhili labda ama Muislamu ambaye baada ya kusikia taarifa yako ya kwamba wewe ni mgonjwa, japo kwamba unaonekana unazungumza na unakwenda na shughuli zako, lakini kwa mujibu wa maelezo yako hali yako sio nzuri, akitokeza mfadhili wa Kiislamu au pengine kuna kiongozi katika serikali akitokeza kwamba akuhudumikie, hili unalionaje kwa upande wako?
siwezi kukataa kupata huduma, kwa vile yeye itakuwa manake baada ya kusikia na kuniona kaona kwamba iko haja kumsaidia Muislamu mwenzangu au mwanadamu mwenzangu. Mimi siwezi kukataa swala hilo. Nakataa dhulma, sikatai vile ambavyo yeye anakuwa anafanya hivyo kwa kutarajia radhi za Allah. Na siwezi kulikataa hilo swala.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka Sheikh Rashid hapa ambaye tulikuwa tunaongea naye, umemsikia maelezo ambayo ameyatoa, na kwa mujibu wa hali yake sasa bado anahitaji msaada mkubwa. Bila shaka baada ya kuona klipu hii ama maneno ambayo tunazungumza mimi naye, utakuwa tayari kuweza kumsaidia, iwe huwa kiongozi katika nchi au katika sehemu fulani, au ni Muislamu ambaye umeamua kuweza kumsaidia katika matibabu yake, angalau aweze kujisikia katika hali ya faraja kiasi. Basi fursa hiyo iko wazi na unaweza kumuona Sheikh Rashid. Lakini Sheikh Rashid, labda baada ya kutoka gerezani sasa, kupata fursa kutoka gerezani, kufika katika familia, furaha ya familia ilikuwaje hasa?
Furaha familia ilikuwa ni kubwa kwa sababu miaka mingi mimi binafsi ndo msimamizi wa familia. Nimewaacha baba na mama wakiwa ni wanyonge, ni wazee sana. Ikiwa mimi wanake ni mtoto wa 6 kuzaliwa kwa wazazi wangu, lakini muda huu ambao nimetoka gerezani na miaka 53, utajua hapo kwamba wazazi wangu ni wazee sana. Lakini pia wazazi wangu mimi hawakuwa watu wa maofisini, walikuwa ni watu wakulima, vijembe kongoroka. Ina maana tayari wameshazeeka na wameshaumia katika kupitia hilo. Kwa hiyo wao walikuwa wanahitaji huduma yangu mimi. Kile ambacho nakitafuta mimi, wao ni walishe kama ndege. Lakini wakapata baada ya kudhulumiwa mimi na wao kabidi wamedhulumiwa. Sasa niliporudi wameshukuru, nimekuta wote wako hai, hawana uzima. Mzazi wangu sasa hivi mmoja wa kiume anatembea anatembea kama ng'ombe, maka anatumia magoti, anatumia na mikono, akiwa popote anapokwenda, hawezi hata kusimama kwa sababu ya uzee na ugonjwa. Kwa hiyo huyu aliponiona kafarajika, lakini sasa hajafarajika kwa sababu kuna mdogo wangu, lazima nizungumze hadharani, kuna mdogo wangu kakamatwa kutoka 2016 mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Ni nani labda jina lake?
Mimi naitwa Rashid Ali Nyange, yeye anaitwa Saidi Ali Nyange. Kwa hiyo yeye, mimi nimedhulumiwa na familia yangu, Yeye kadhulumiwa na familia yake, bado dhuluma inaendelea kwangu mimi. Dhuluma inaendelea kwangu mimi, na yeye kaacha watoto watano, na maana watoto watano wote ni mayatima. Kwa hiyo mimi nimedhulumiwa, yeye kadhulumiwa, wazazi wangu wamedhulumiwa, watoto wangu wamedhulumiwa, watoto wake wamedhulumiwa. Na maana hapa nilipo sina nguvu, kwa sababu siwezi nini, ukiniona naweza kuzungumza, lakini vile vile mimi nihangaike nitafute ninachokitafuta, bado niwaone mimi, niwaone watoto niliowazaa, niwaone watoto wa mdogo wangu ambao sasa hivi mdogo wangu hajulikani yuko wapi. Naamini hii ni dhulma, lakini mimi naamini iko siku dhulma hii sasa hivi halafu itajulikana. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishakufa tu atajua alichokidhulumu, basi faida yake au hasara yake ni ipi. Sasa mimi naendelea mpaka sasa hivi kunyanyua mikono kumshukuru Allah, kunyanyua mikono kumwomba Allah dhulma hii aidhihirishe, amdhalilishe yoyote, lazima nizungumze kweli, amdhalilishe yoyote ambaye kuwa katudhulumu sisi sote, amdhalilishe yoyote ambaye katudhulumu sisi sote wanadamu ambao walikuwa hatuna makosa yoyote, amdhalilishe hapa duniani na kesho akhera, na amdhalilishe yule ambaye kwa manake kasema tu ndio, ehe, ndio, amdhalilishe duniani na akhera. Nazungumza waziwazi ile swala, nimedhulumiwa mimi na wazazi wangu, nimedhulumiwa mimi na watoto wangu, nimedhulumiwa mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu mpaka leo hajulikani yuko wapi na kwa nini kafanyaje. Kama kafanya kosa apelekwe mahakamani, sio apotezwe. Hii ni dhulma imefanyika, na yote aliyeshiriki kwa namna moja au nyingine, Allah amnakamishe, Allah amdhalilishe duniani na akhera. Siko radhi na sitomsamehe yoyote duniani na akhera, mpaka pale ambapo Allah ataenda kutusimamisha yaumul kiyama.
Na mtazamaji, bila shaka Sheikh Rashid amekuwa akizungumza kwa majonzi makubwa, kwa sababu kama alivyozungumza kwamba dhuluma imepita kwa upande wake, alikadhalika vile vile kwa mdogo wake. Ana mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa tunasema kwamba fursa imeisha mwisho, na panapo majaliwa hayo nzima ikihitajika tena kumuona, tunaweza kumuona ili kuweza kupata mengi ambayo yatakuwa na faida na manufaa ambayo tutaweza kuyajua ndani yake. Hatuna cha ziada kwa sasa, bali moja kwa moja tunakutakia kwamba utazamaji mwema wa TV yetu ya JTV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Shukran, jazakallah khairi, Eid Mubarak.